Vitu vya ajabu vinapotea. Sasa yule Ali akamtokezea yule mtu ambaye kanisomea mie dua. Akamwambia wewe umemsomea dua, unajifanya una msaada sana kusaidia watu, ya kwako yanakushinda, unafuatilia watu, kitakachokukuta usishangae. Lakini yule mimi siwezi kumwacha salama, ila nawe kuna mtihani utakupata. Ustazi naye vikawa vinamtokea vitu vya ajabu, mara ndoto hii, mara ndoto ile, mara ndoto hii, mara ndoto ile. Yule ustazi akafariki. Akafariki yule ananisaidia akafariki.
Yule ambaye alikuwa anakusaidia saidia.
Alipofariki usiku na mimi nimelala, nimeenda msibani. Nilivyo na msibani, nimelala kule msibani, nikaota yule Ali kanitokea. Aliponitokea akawa ananiambia kwamba nilichokuwa nakitaka nimekipata. Kwa vile nimemtoa yeye, basi na wewe itakuwa ni rahisi sana kukupata, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kama kinga yako. Nikasema hapa sasa ni mtihani. Sikuweza kulala kule msibani, nikaamka. Nilivyoamka sikupata tena usingizi, nikasema sasa maisha yangu hapa tena yatakuwaje? Nikawa ni mtu mwenye mawazo, najua niko peke yangu, sielewi. Yule mganga wa mwanzo, yule mtaalamu wa mwanzo akaniambia usife moyo, mimi kazi yako nilishindwa, lakini huyu kafariki, nitakuunganishia na mwingine. Nazidi tu yaani kuunganishwa na watu.
Yeye akawa tu kama muunganishaji kazi, yeye haiwezi.
Ye hawezi, kwa sababu pia alikuwa vitu vya ajabu vimetokea. Lakini nikiunganishwa na mtu mwingine, yule mtu ahadisi kwamba wale walikuwa wanaona hivyo, kwa sababu naye ataogopa. Basi nikakutanishwa na mtu mwingine, nikakutanishwa na mtu mwingine, akanambia sawa, naye akanisaidia, kanisaidia, kanisaidia, nikakaa sawa. Nilivyokaa sawa nikapona. Nilivyopona yule mtu akawa hanitokei tena. Alivyokuwa hanitokei tena, nikapata mume, mume wa ndoa wa kunioa.
Mume wa ndoa ama yani uliolewa.
Nikapata mume huyo mwanamme.
Yeye ulimpataje?
Ile katika pita pita zangu tu nikakutana naye, lakini sikuwa na hope kwamba atakuwa kama ni Ali. Niliona tu Mungu ndo anajua kama ni kapanga kunikutanisha na mtihani, kama ni mtu sahihi sawa,
Alifuata yani process zote za kwenda kutoa barua.
kila kitu. Nikaolewa. Nilivyoolewa, mwanamume wangu maisha yake yalikuwa mazuri. Alivyokuwa mazuri, nikamwambia mimi nimeolewa Dar es Salaam.
Uliolewa huko huko Dar es Salaam tena?
Nikamwambia mamangu mimi naishi Zanzibar kama unavyofahamu, naomba umchukue mamangu kwa vile hapa mimi nakaa na mdogo wangu, nilimchukua tangia mwanzo, naomba mamangu atoke huko aje huku. Akanambia hamna shida, nikawa naishi naye. Nimeishi naye na mamangu, tunakaa wote, tulikuwa tunaishi kwenye mazingira ya kupanga. Baadaye mume wangu akanambia tukajenge, nikamwambia sawa. Akaenda kununua kiwanja, kuna sehemu moja wanaita Vikindu. Akanunua kiwanja, alivyonunua kiwanja tukajenga, tukawa na maisha yetu. Tulivyokuwa na maisha yetu, yule Ali, yule mwanamume wangu sikumuelezea ukweli kwamba mimi maisha yangu yalikuwa hivi, sikuwahi kumhadisia.
Unaogopa kumtisha.
Nikaogopa kumtisha, nikajua la ataniogopa. Kumwambia ukweli. Hasa katika kuhangaika kwangu, nilivyokuwa nahangaika kwa wataalamu, nikaambiwa nitafute 200,000 kwa ajili ya kinga ya mwili wangu, kwa vile kitu kishaondoka.
Ulikuwa unahangaika kwa wataalamu kwa sababu gani wakati hali ulihakikisha kwamba hakupati tena,
Yaani kwamba nishatolewa ule hali, hayupo. Kwa hiyo natakiwa niweke kinga kukinga mwili wangu.
ili isije ikatokea tena tatizo lingine?
Isije likatokea tatizo lingine, na kama mwili wako upo bado mwepesi, yule hali ana nguvu tena kukuingia wewe. Kwa sababu bado ana hasira na wewe, lakini akikutana na kinga hawezi akakupata. Kwa hiyo mimi ile kinga niliambiwa nitafute 200,000. Sikuwa na,
Kwa mtaalamu huyu ambaye alikuwa yuko Dar ama yuko mkoa gani au
yupo Dar es Salaam. Kupata hiyo pesa, afu ikaniingia akili kusahau, kujiona kama nishafanikiwa kile kitu hakiwezi kikanitokea tena. Basi nilivyokuwa na mume wangu hivyo tumeishi, nikasema leo bora mwanamume wangu tu nimwambie ukweli kwamba kilinitokea nini, alafu tena nimeambiwa nitafute 200,000 sikuwa nayo, alafu leo kama tu nimekumbuka bora nimwambie. Nikamuita, nikamwambia mume wangu leo na maongezi na wewe marefu sana. Samahani kwa kupotezea muda wako, naomba tuongee. Akaniambia sawa, usijali mke wangu. Nikamweleza ukweli wangu wote, na mamangu naye alikuwepo, nikaeleza.
Nilivyoeleza mume wangu alinielewa, alivyonielewa akaniambia sawa. Akanipa hiyo 200,000. Yule ustazi akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani nikaekwa kinga mimi na mamangu akaekwa, kila mtu akaekwa. Yule mwanamangu alikuwa ni mtu mwenye huruma na kujali familia yake, kila mtu akaekwa. Baadaye hali alikuwa hanitokezei tena, hanitokezei tena, ila nilikuwa kila nikipata ujauzito unaharibika, kila nikipata ujauzito unatoka. Mimi nakuwa tena sio mtu wa kupata mtoto. Nimehangaika na mume wangu mahospitalini na ambao sina shida. Nikamwambia mume wangu, au tatizo la hali ndo linarudi tena? Akaniambia si ushaekwa kinga? Nikamwambia sawa, nimewekwa kinga, lakini yule mtu kumbuka ni ana nguvu sana kuliko binadamu wa kawaida. Inawezekana ananijia kwenye mazingira ambayo simuoni au wewe umuoni. Akanambia mke wangu, mbona unanitisha? Nikamwambia usiogope, naomba uwe pamoja na mimi kwa lolote litakalotokea. Sababu nimeshakuja Dar es Salaam, makazi yangu sasa yashakuwa huku na mamangu nishamtoa kule.
Na nyumba mshajenga.
Na nyumba tushajenga. Ukisema uniache unaniachaje? Turudi tena kule tuanze upya? Sio kweli mume wangu, naomba univumilie. Akanambia sawa mke wangu, niko pamoja na wewe. Akawa ananitia moyo, ananipa amani. Basi tumekaa hivyo, yaani kila nikizaa mimba inaharibika. Mwanamume wangu akanambiaje,
Yaani inaharibika mimba au unazaa kabisa kinakupa kichanga?
mimba inaharibika, siwahi kuzaa. Mwanamume wangu akanambia mimi na shida ya mtoto, kama na shida ya mtoto niruhusu nioe mke wa pili kuliko nikazini na mtu afu kasikia tuna mtoto nje. Sio kweli, niruhusu nioe mke wangu nipate mtoto. Siku zinaenda, umri unaenda, kifo kinakaribia, hatujui tutakufa lini. Niruhusu mke wangu, ile tatizo lako tutaendelea tu kulishughulikia. Nikizaa nje sio kama nakutelekeza, bado niko pamoja na wewe. Nikamkubalia, nikamwambia sawa mume wangu.
Kaoa mke wa pili.
Akaoa mke wa pili. Nikamwambia, nikawa bibi mkubwa.
Ukawa mke mkubwa wewe.
Nikamwambia mume wangu, sawa unaoa, lakini sitaki nikae mbali na mke mwenzangu. Nataka tukae wote humu humu ndani. Akanambia sawa. Kweli mke mwenzangu alikubali, bi mdogo, tukawa tunakaa wote Vikindu, tumekaa wote tumeishi hivyo hivyo. Mwanamume wetu anatujali, anatusikiliza, sisi wenyewe tunasikilizana. Hasa mimi nilikuwa sio mtu wa kupenda marafiki, sijui kuwapa pasili zangu nilikuwa sipendi. Lakini yule bi mdogo alikuwa anapenda hayo mambo. Nikamwambia mwanamume wangu alivyokufuata ulikuwa haupo naye kwa muda mrefu, alikuja tu hakutaka muzini akakuoa, tabia zake humjui vizuri. Hapendi uwe na marafiki, kuwa peke yako. Kuwa na mimi, kutoka unaenda madrasa unaenda wapi, hivyo yani. Akasema sawa. Yule rafiki yangu akapata marafiki. Alipopata marafiki wa mtaani, akawa anasema bibi mkubwa yani simpendi kama nini yani.
Wa mtaani.
Yaani namchukia. Akamwambia wewe mwenzio umemkuta, kwa nini unamchukia? Yaani natamani hata ningemuua nikabaki peke yangu. Akamwambia usifanye hivyo, wewe ndio umemkuta, itakuwa ndio akuchukie yeye. Sasa mimi nikaja nikaambiwa. Nilivyoambiwa sikuwa na imani, sikusikiliza maneno ya watu, nikajua ni binadamu ndo kazi yao kuongea. Sasa akanambia uamini, wewe aliokuja kunihadisia. Auamini? Nikamwambia ndio siamini. Kumbe alivyokuwa na wanaongea alikuwa anamrekodi. Akanisikilizisha. Akaniambia mwenzao anatamani hata akuue. Mimi nikachukua ile recording, ile voice nikajitumia kwenye simu yangu. Alivyokuja mume wangu nikamsikilizisha. Akaniambia da, hii ni kweli, siwezi nikakataa kwa sababu hii sauti ni ya yeye kabisa. Nikamwambia sasa mume wangu inakuwaje? Na nikisema niwaache nyinyi hapa muishi peke yenu, mimi maisha yangu pia yatakuwa magumu kwa sababu nishahamisha familia yangu nimeleta huku. Nikiwacha wewe na yeye inakuwaje kwenye hii nyumba na tulishajenga mimi na wewe? Basi la kufanya mpangie, mkodie chumba, huo unaenda kwake, mimi asinione ili apunguze chuki na mimi. Akaniambia sawa. Sasa nimekaa kama siku 5 hivi, mwanamangu akamhamisha yule mke mwenzangu, akamkodia chumba. Alipomkodia chumba, yule mke mwenzangu akawa anakuja tu mara moja moja, anakuja kunitembelea. Anakuja anaondoka, tunacheka, ni kama hakijatokea kitu. Mwanamangu alikuwa anauza maduka ya nguo Kariakoo. Siku hiyo nimekaa naona gari ya polisi imekuja. Ilipokuja gari ya polisi mimi nilikuwa napika ndani.
Fungua mlango, fungua mlango, nashangaa kuna nini? Mimi nikafungua, polisi wameingia ndani. Kumbe yule mke mwenzangu alivyokuja kunisalimia alikuwa kaleta kachukua bangi, yani kaleta vitu vya ajabu ajabu, ili mradi mimi nichukuliwe na polisi.
Inaonekana wewe unavuta bangi au unauza bangi.
Nauza hivyo. Kumbe alikuwa kaeka. Wakaingia moja kwa moja chumba fulani, hawajaniuliza chochote. Walivyoingia wamefunua sehemu fulani, walivyofunua wakakutana na hivyo vitu vya ajabu. Wakaniambia kumbe wewe ndo unafanya hii biashara, unasababisha wauni sijui nini nini. Nikamwambia hivi vitu mimi mbona sivijui, afu ndo kwanza naviona. Mara mume wangu anarudi anakutana na hivyo vitu, wewe ndo unashirikiana na mke wako kuuza hivi vitu. Yule mke mwenzangu tena hapo hayupo. Basi mimi nikachukuliwa, mume wangu akachukuliwa, tukaondoka pale nyumbani, akabaki mamangu na mdogo wangu. Tukaondoka tukapelekwa kituo kidogo barabarani hapo Vikindu. Tukapelekwa hapo, tulipopelekwa hapo tukahojiwa, tukasema sisi hizo biashara hatujihusishi nazo. Hasa mwanamume wangu alikuwa na pesa, akamuita yule askari akamwambia, naomba uniambie mchezo kwanza umeendaje endaje? Mbona mimi sina hizo biashara na watu wanifahamu kwa hiko kitu? Akaongea ukweli, akasema bwana, kuna mtu hivi na hivi kaniambia na katupa pesa, sio hata pesa nyingi, 30,000 tu, kwa sababu tumejua moja kwa moja na nyinyi hamwezi kutoka bila hela, tutazidi kupata hela. Mwanamume akasema oh, sawa, hamna shida. Kwa sisi tunatoka kwa hela. Akamwambia kwa vile mmechezewa mchezo, sio lazima kutoka na hela, kwa sababu mshashtukizia wenyewe, mnaweza mkatoka hivi hivi. Mwanamume hakutoka hivi hivi, hakukubali kutoka hivi hivi, akachukua 20,000 akawapa, kwa sababu wamemwambia ukweli. 20 amewapa, mimi nikarudi naye nyumbani.
Umesingiziwa kesi ya bangi, ukewenza huo
Kesi ya bangi ukewenza. Mimi nikarudi zangu nyumbani, rudi zangu nyumbani, mama yangu akaniambia tulia tu, kuwa na amani. Binadamu ndo tuko hivyo, hapo unapoendelea kukua ndo utapata changamoto zaidi mpaka utakaa sawa. Kamwambia sawa. Mara mke mwenzangu anakuja sasa hizi safi, nasalimia kama kawaida. Hapa hawajaja watu wote? Nikamwambia hawajaja. Ah, sawa. Akaondoka. Alivyoondoka mwanamume wangu akamuita mume wangu, akamwambia njoo. Akamwambia umefanya mchezo gani? Akawa anakataa. Alivyokuwa anakataa, akamsikilizisha rekodi, akakubali. Kwa nini umefanya hivi? Naomba unisamee mume wangu, sirudii tena kufanya kosa kama hili. Ilinitokea tu ghafla, nikawa nawaza hivyo, ni marafiki walikuwa wananishawishi iwe hivyo, kwa naomba unisamee. Akamwambiaje, mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe, kwa sababu haya ni mauaji. Unaongea vitu vya ajabu na unafanya vitu vya ajabu. Mke wangu aliniruhusu kuwa na wewe, sio kama aliridhia moja kwa moja. Nilimuomba na kutokana na tatizo lake akanikubalia. Lakini wewe unamuona mjinga, kuna watu wanatafuta ndoa na riziki kama hizi zinakosekana. Naomba mimi na wewe basi. Akamwambia sasa ndo unaniacha? Akamwambia ndio. Hakuwahi kuzaa naye, hakupata ujauzito kwa sababu ilikuwa sio muda mrefu. Akaachana naye. Alivyoachana naye mimi nikawa naishi na mume wangu. Mume wangu akaniambia usijali mke wangu, utapambana utakaa sawa. Kweli kanipambania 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 kwa ajili ya kutafuta watoto.
kwa ajili ya kutafuta watoto.
Mwenyezi Mungu anijalia nikapata ujauzito tena. Ujauzito wangu, mimba zangu tatu ziliharibika. Nikapata ujauzito, mimba yangu ya nne nikajifungua mtoto wangu wa kike. Nimejifungua mtoto wangu wa kike. Mwanangu alizaliwa mlemavu. Kazaliwa mlemavu, nimekuwa naye kama miaka 4 hivi. Yaani asimami, akai. Yaani mimi na muda wote tu inakuwa nimempakata. Yaani nakuwa muda mwingine nashindwa kufanya shughuli zangu, lakini ndo Mungu kanipa, ikabidi niubebe ule mtihani
Mtoto ambao umekuwa umemhangaikia kwa muda mrefu, umehangaika kwa waganga, kwa nini, ikabidi umpokee tu hivyo hivyo.
kwa muda mrefu. Nikampokea, nikasema kuna watu wanatafuta kama huyo hawampati. Nikawa naye mwanangu nampenda. Mume wangu akaniambia sasa hapa mke wangu natamani hata nifungue duka hapa mtaani kwetu, lakini duka ni la nguo za kike, lakini nashindwa nitakuwekaje kwa sababu kuto upo na mtoto. Nikamwambia usijali, huyu mtoto ni mlemavu kama kazaliwa leo, maana muda wote niko naye. Hilo duka sitoweza.
Tafuta tu mtu umweke. Akaniambia mimi siwezi kumwamini mtu, nilikuwa nakuhitaji wewe. Nikamwambia sawa. Mimi nimeenda hivyo hivyo na mwanangu, duka halikufunguliwa na siku hamna mtu ambaye yote alikuwa ameenda kwa dukani, duka likufunguliwa. Mimi nimekaa na mwanangu mpaka mwanangu akafikisha miaka 6, bado ni yuko hivyo hivyo, hawezi kusimama, hawezi kushika peni, hata kama ukampeleka shuleni hawezi kufanya chochote. Baada ya miaka 8 mwanangu akafariki. Akafariki mwanangu, mume wangu alikuwa kasafiri, alikuwa kaenda kuchukua mzigo, maana anaendaga nje anachukua mzigo huko, nifanya biashara, duka lake Kariakoo, na kuchukua mzigo.
Nani mfanya biashara?
Kwa mimi nilibaki na mwanangu. Mwanangu alifariki hospitali moja ipo Mkuranga, ndio alifariki mwanangu. Baada ya hapo mimi nikawa namtafuta mume wangu, nikawa namwambia. Alikuwa hiyo siku hayupo online kutwa mzima mwanangu alivyofariki, mpaka siku ya pili hayupo online. Sisi tukachukua tu maamuzi ya kuzika. Tulivyozika, mume wangu siku ananipigia simu ananijulia hali, kaambia nyumbani kimetokea tatizo. Tatizo gani mke wangu? Nikamwambia. Kaambia mtoto kafariki. Kafariki? Ilikuwaje? Nikamwambia alikuwa anaumwa, nikampeleka hospitali Mkuranga. Nilikuwa nakutafuta, haukuwa online na kawaida siwezi nikakupata. Alisikitika kwa masikitiko makubwa. Kaambia mke wangu, tumetafuta mtoto kwa muda mrefu sana, Mwenyezi Mungu tena akamchukua. Sawa, tusikufuru, Mungu ndo kapanga. Kaambia sawa
Alikuwa anakutia moyo, je, kulikuwa mmepitia mbanga zote hizo nini?
sana, nitia moyo. Akaambia kama riziki yetu imeandikwa tutapata, itachelewa lakini tutapata. Nikamwambia sawa. Kweli mume wangu haikuchukua siku mbili karudi. Alivyorudi tumehangaika sana hatupati, tumehangaika sana hatupati. Basi tukikaa, mume wangu ananiambia, mke wangu, nyumba bila mtoto yani hata furaha hamna. Wewe ni furaha yangu, lakini mtoto angekuwepo furaha ingezidi. Ah, nikisikia vile naumia, moyo wangu unaniuma, nalia, yani najiona kama mtu mwenye kasoro. Naambia mume wangu, sasa tutafanyaje? Basi zaa tu, tafuta mtu zaa naye, hata kama huna imani na mtu wa kumuoa, hata kama imetokea mtu bahati mbaya huko nje umezaa naye, usipate shida, zaa naye, ruksa, mtoto njoo naye, mimi nitamlea.
Ruksa
Na ikiwezekana kama huyo mtu naye ataniamini mimi, aje hapa tuishi. Mume wangu akanichukulia kama ni mtu wa matani, kwa sababu hamna mtu ambaye anakubali hivyo kirahisi. Kweli mume wangu kapambana huko nje naye kapata mtoto. Kapata mtoto, kapata mapacha.
hiyo bila kuoa, lakini
Bila kuoa, kapata mapacha. Alipopata mapacha, yule binti alikuwa anaishi kwao. Alivyokuwa anaishi kwao, akamwambia naomba unikodie chumba. Akamwambia mke wangu mimi hana shida, twende ukakae nyumbani. Yule binti kaja, tumekaa naye wote, tumeishi vizuri kama kaka na dada, kama dada na mdogo wake, tumeishi hivyo. Tumeishi watoto mpaka miaka 6 wamefika, mama mapacha wake, mpaka wamekuwa watu wazima, wamesoma vizuri.
na mapacha wake.
Kwa walivyofika miaka 6 tu